Hii ni roundabout ya Mkwakwani hapa katika mkoa huu wa Tanga. Ni jirani zaidi na dimba la CCM Mkwakwani katika mkoa huu wa Tanga. Hii ni nembo ya mkoa wa Tanga na huu ni mnara wa kumbukumbu ya mbio za Mwenge wa Amani Duniani uliokimbizwa katika mkoa huu wa Tanga tarehe 26 na 27 za mwezi Oktoba, kwa maana ya mwezi wa 10 mwaka 1986. Kuna baadhi ya maneno ambayo yameandikwa hapa, lakini kubwa ni kwamba amani huleta usawa wa haki za binadamu. Ndicho ambacho kimezungumzwa katika maneno mbalimbali yanayozunguka mnara huu. Tuko hapa katika mkoa huu wa Tanga kisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri. Nimekuambia ni jirani na uwanja wa Mkwakwani kama ambavyo unashuhudia maduka kwa upande wa nje, lakini ndani kule ndiko ambako unapatikana uwanja wa Mkwakwani, na kama ambavyo unashuhudia juu pale ni taa zile ambazo zimesimikwa tayari kuona namna gani ambavyo unaweza kuleta maandalizi ya uwanja huu kutumika katika michezo ile ya usiku. Licha ya kwamba kwa taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba bado taa hizi zimeshafanyiwa majaribio, lakini bado matumizi yake hazijaanza kutokana na namna ambavyo upatikanaji wa jenereta imekuwa bado halijapatikana katika uwanja huu wa Mkwakwani. Kwa hiyo pindi ambapo jenereta litapatikana ambalo litakuwa linaweza kusaidia pale ambapo umeme utakuwa unakatika, basi mambo yatakuwa mazuri na kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia katika dimba hili la Mkwakwani, na wana Tanga wakaipata burudani ya soka la Tanzania katika majira ya saa za usiku kwa saa za Afrika Mashariki kuanzia saa 1, saa 2 mpaka saa 3 kama ambavyo tunaweza kuzungumza. Nimekuambia kwamba Afrika tuungane kupigania amani ya dunia, miongoni mwa nukuu ambazo zimeandikwa katika mnara huu, lakini ipo pia amani huleta haki na usawa wa binadamu. Amani huleta haki na usawa wa binadamu kama ambavyo nimekuambia, lakini amani huleta maendeleo, miongoni mwa maneno ambayo yameandikwa katika mnara huu wa kumbukumbu ya mbio za Mwenge wa Amani Duniani uliokimbizwa hapa katika mkoa huu wa Tanga mnamo tarehe 26 na 27 mwezi wa 10 mwaka 1986. Tazama moja kwa moja kutoka katika manispaa ya Tanga hapa kwenye jiji hili la Tanga. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, idhihiri kwako, idhihiri kwangu. Karibu ni kuhabarisha yale yote makubwa ya kimichezo ambayo yanajiri, yanayotaraji kujiri na yale ambayo yanajiri papo kwa hapo. Kubwa zaidi tunakusogezea kiganjani mwako kwa haraka iwezekanavyo zaidi. Ninavyozungumza nawe niko ndani ya pitch, ndani ya uwanja, ndani ya ardhi ya dimba la CCM Mkwakwani hapa katika mkoa huu wa Tanga. Ni nyasi hizi ambazo zitafukuta kesho kuelekea katika mchezo namba 116 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wenyeji, wagosi wa kaya, wagosi wa ndima, wakunyumba, mbweha wa pwani ya kaskazini watakuwa hapa kupepetuana dhidi ya mabingwa wa zamani wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba, Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, wanaoongozwa na nyota wao wa zamani, mchezaji wa zamani na kocha wao wa zamani Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene. Pep Guardiola anarejea nyumbani katika uwanja ambao aliuzoea, akiamka, akilala, akishinda, akikaa ni hapa CCM Mkwakwani. Lakini safari hii anakuja kama mgeni. Hali itakuwaje katika mchezo ambao unakwenda kuchezwa Jumamosi hii kuanzia majira ya 10 kamili za jioni, ndicho ambacho kinasubiriwa. Lakini wakati huu ninavyozungumza naye, ni jukumu langu kukuhabarisha na kukuonyesha namna ambavyo nyasi sasa za uwanja wa CCM Mkwakwani hali ilivyo. Nyasi ziko shwari, nyasi ziko vizuri, burudani nzuri. Unaweza kuita kapeti, lakini kwa sababu ni nyasi asilia, basi nakwambie tu kwamba ziko vizuri. Boli linatembea, boli linasambaa. Juma Ramadhani Mgunda aamue yeye, ashindwe yeye, ni kipi ambacho atashindwa kutumikia mbele ya nyota wake aliokuwa nao ambao wana uwezo wa kutembeza boli kama ambavyo yeye mwenyewe anazungumza. Mwamba Clatous Chota Chama akiwa ndiye ambaye anashikilia kila kile kilichokuwa bora kwenye eneo la kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hususan katika uzalishaji wa magoli, lakini namna ambavyo anatengeneza ukubwa kile ambacho anakiamini ndicho ambacho tunakizungumza kwa wakati huu kulingana kile ambacho anakwenda kukipata. Mchezo uliopita ambao wamecheza pale mkoani Kilimanjaro ulikuwa ni mchezo wa ufunguzi katika uwanja wa Ushirika. Walifanikiwa kupata matokeo ya magoli 3-1. Wanakuja sasa Mkwakwani. Ni uwanja ambao hauna siku nyingi tangu umefunguliwa. Wenyeji wa hapa Coastal Union wagosi wa kaya wamefanikiwa kupoteza ama walipoteza mchezo wao uliopita dhidi ya Dodoma Jiji kwa goli 1-0. Goli la jioni kabisa, tena goli la kijana wao wa zamani Chambo ambaye yeye ndiyo ambaye aliwanyong'onyesha katika uwanja huu huu. Wana hasira kiasi gani kwenda kuumana na mnyama mkali wa mwituni Mbweha wa pwani ya kaskazini dhidi ya mnyama kutokea Kariakoo, Dar es Salaam? Hali itakuwaje? Nikwambie tu kwamba maendeleo ya uwanja yako vizuri. Kubwa zaidi tusubiri tuone kile ambacho kinaweza kwenda kutokea kesho katika zile dakika 90, na cha kumuomba Mungu ni hali ya hewa iendelee kusalia vivi hivi ambavyo inaendelea. Jua linapiga namna hii kama ambavyo unashuhudia mwenyewe nikiwa kaza sura kutokana na mionzi ya jua mambo yalivyo, lakini kwa sababu burudani ya mpira wa miguu inahitaji jua ili kuiona kwa uhalisia wake, ndicho ambacho tunakiombea iendelee mpaka pale kesho ambapo mbungi litakwenda kuanza katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani hapa mkoani Tanga. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafa Mipango. Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kambi hii ambayo tumeiweka hapa katika mkoa huu wa Tanga inakufikia wewe popote pale ulipo kwa habari, ripoti, taarifa na matukio mbalimbali mbali ya kimichezo. Kubwa ni kuelekea mchezo namba 116 wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Wagosi wa kaya wa kunyumba, Mbweha wa pwani ya kaskazini Coastal Union dhidi ya Lunyasi mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club.